Hatuwezi kuiacha timu yetu. Leo tupo Mbeya, tupo Sokoine hapa. Tuna kazi kubwa, tunaangalia kilichopo mbele, hatuangalii kilichopita. Tulipoteza pointi 2 dhidi ya Coastal Union, tumepoteza pointi 3 dhidi ya Mtani, lakini leo hii ligi inaendelea. Hatuwezi kuisusia timu yetu. Nafikiri ni mistake tu katika mpira zinatokea, sehemu ya matokeo. Huwezi kushinda kila siku, lazima upate changamoto ili uangalie unakosea sehemu gani uweze kuinuka na kwenda mbele. Leo tuko Mbeya, tumejipanga vizuri. Nafikiri ni sehemu ya kwenda kuyainua matumaini yetu tena upya. Yeah.
Leo nasema hakuna ubaya bwela, leo ni imbombo ngafu.
Leo ni ubaya ubwela unaendelea Mbeya. Yaani wao wana imbombo ngafu, sisi tuna ubaya ubwela. Na wanajua tumekuja kama mbogo waliojeruhiwa. Show ya leo sio ya kitoto.
Leo sio mchezo.
Ah, leo balaa.
Na wao wametoka kujeruhiwa leo.
Najua wao kujeruhiwa ni kawaida yao, lakini sisi kwetu wao wamezoea.
Wamezoea.
Sasa sisi kwetu sisi hatujazoea kujeruhiwa mara kwa mara. Na ujeruhiwe mara tatu mfululizo inakuwa ni pigo kubwa. Kwa hiyo lazima tufanye kitu leo katika uwanja wa Sokoine hapa.
Haijawahi kuwa rahisi Tanzania Prison na Simba.
Najua ni mechi ngumu, tunawaheshimu wapinzani wetu Tanzania Prisons, timu nzuri na ni timu ambayo hata katika ligi ukimtoa sana nafasi zake za awali zinakuwaga 5 za juu. Sijui tu kwa msimu huu hapa yuko nafasi ya ngapi. Lakini tunawaheshimu wajelajela, sio watu wadogo hao. Tunakuja kwa nidhamu, lakini tunaamini kwamba wanakutana na Simba. Simba sio jina tu, ni timu kubwa, timu iliyosajili wachezaji wazuri. Wameona hata katika mchezo wa juzi wa dabi. Ukiacha yote matukio yaliyotokea, lakini mpira wameuona. Kwa hiyo wameelewa wanakutana na Simba ya namna gani. Kwa hiyo sina shaka. Mara nyingi napokuja Prisons wanatukazia sana, sometimes tunapoteza, sometimes tunapata matokeo. Ila historia ya kupata ni nyingi kuliko kupoteza. Kwa hiyo na leo muendelezo wetu wa kupata tunaushuhudia katika uwanja wa Tanzania Prisons.
Wasitarajie walichokipata Morogoro msimu uliopita.
Nikikaaga nakumbuka sana ile Mbangula, yani nikikaaga namkumbuka sana, lakini wasikitarajie ile ilikuwa ni kama bahati. Leo hii tumekuja kivingine na ni msimu mpya, tuko msimu wa 23 24. Si ndivyo?
Tuko 24 25.
24 25 I mean. Kwa hiyo tumekuja kitofauti. Mwaka jana walikutana na kina Steika Jobe, kina Freddy Michael Koblan. Leo hii wanakutana na kina Emmanuel Ateba, Leonel Ateba, lakini pia wanakutana na kina Steven Mukwala. Lakini pia wanakutana na kina Debora Fernandes Mavambo. Lakini pia sasa wanakutana na kina Jean Charles Ahoua, wanakutana na kina Abdulrazak Hamza, wanakutana na Che Malone Fondoh, ukuta Eriko ulioimarika zaidi. Wanakutana na kina Kibu Dennis ambao kuna kipindi ile ilikuwa Mbeya City, I mean ndo alimuumizaga Kibu. Kibu aliumiaga hapa kakaa muda mrefu sana. Lakini wanakutana na Kibu wa tofauti, lakini pia wanakutana na Pin Pin Kamara. Yale madhaifu ya dabi yanaishia hapa.
Leo mwanzo mpya.
Leo tunaanza mwanzo mpya. Ndio maana unaona tunafurahi, tunapoteza, sio kwamba tunakuwa tuna furaha tu muda wote. Tunaumia, lakini unapoumia siku zote utakiwi kuendelea kulia ukiwa umekaa chini. Unatakiwa uinuke uangalie nafanya nini ili niweze kufanya vizuri zaidi huko mbeleni. Tuna mechi 24, ni mechi nyingi sana. Lolote linaweza likatokea. Alafu hata hao wanaohisi wametufunga, tutakutana tena.
Ya? Hao wanaohisi.
Wametufunga, tutakutana tena. Labda warudi na waamuzi hao wanaokuja nao. Lakini kitofauti na hapo, kama tutakuwa na wale watu wenye beji za FIFA, waamuzi wanaojua protocol za mpira, wanajua hii ni offside, hii ni goal kick, hapa mpira umetoka ukarudi ndani, hapa kuna penalty, sidhani kama mambo yatajirudia. Ni muda wa kujifunza. Hai.
Kwa hiyo hili ni jambo jipya.
Hili ni jambo jipya.
Umezungumza hivyo umenikumbusha jana, nasikia wazee wamecharuka, wazee wamecharuka.
Nimeona wazee wamecharuka, lakini kuna namna moja ama nyingine, kuna namna ya kuzungumza. Tunauelewa mpira wa Tanzania, sawa, tunaumizwa. Kuna muda tuwaache viongozi wetu ndo watupazie sauti. Tunapoongea watu wote tunakuwa kama tunachanganya afu kama tunachanganyikiwa. Lakini viongozi wetu wanaelewa sisi hatuwezi kuwa wasindikizaji kila siku. Kuna muda na wenyewe ufike, wapaze sauti, wajue kwamba kuna vitu vinafanyika kwenye ligi ya NBC ambavyo sio vizuri. Tunacheza mechi kubwa, mechi ya dabi ni mechi ambayo inatazamwa na Afrika. Huwezi kuweka waamuzi wa ovyo ovyo tu. Clear penalty zinaonekana, mtu afuniki. Mpira ule goli inatoka sawa, tunasema Pin-Pin Kamara alifanya makosa. Lakini kama linesman alikuwa na macho mazuri, ule mpira ulitoka nje ukarudi ndani. Hayo pia ni makosa ya kiuamuzi. Hii dabi ishakuwa ni dabi kubwa. Wasiangalie tu fulani anawekeza hela, sijui anaonga vihela, anafanya hivi ili wao washinde. Hata sisi pia tunashindana ili kutengeneza ligi iendelee kuwa bora zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri mimi sio muongeaji sana. Mimi naachaga viongozi wetu, tuna mwamba Christus Magori. Nafikiri yule mwamba yupo pale Simba kwa kazi yake maalum. Lakini pia tuna mwenyekiti wa wanachama Murtaza Mangungu. Nafikiri yule naye ana nafasi kubwa sana ya kutuzungumzia sisi wana Simba, na ile mechi kila mtu ameona. Pia tuna viongozi wengi.
Kwa hiyo sina shaka, mimi siumii. Nafikiri kwamba viongozi wetu wameona mechi ilivyochezwa, dabi zinazoendelea, nini kinatokea. Tunahitaji, mimi siumii kwa nini wametufunga, ila naumia nataka kuona ubora wa mpira wa Tanzania ukisonga mbele zaidi. Haya mambo ya kuja kusema kwamba kila siku lazima timu fulani ishinde kwa sababu sijui waamuzi wanapewa ongo, sijui wanapewa nini, huo unakuwa so ladha ya mpira inapotea. Watu tunatoa vingine vyetu tukaone burudani. Mimi nataka unifunge nione umenifunga kwa halali. Nataka nione kwamba timu yangu ni dhaifu alafu umenifunga. So mpira unachezwa, tunaona mambo, matukio kadhaa yanatokea uwanjani na hayafanyiwi kazi. Huo ni uzembe, tunaharibu ladha ya ligi.
Bila shaka hatua zitachukuliwa.
Mapema wazichukulia hatua. Tunawaamini TFF na watuongozea mpira. Na toka uongozi huu umeingia madarakani kwa kiwango kikubwa mpira wa Afrika umefanya nini? Na wakati umekuwa usiache Simba nyuma, ndio ilioongoza huko mbele huko. Mpaka watu wengine wametambulika huko, mpaka timu za taifa under 20 nini nini zinakuja nyuma. Kwa hiyo waliangalia ili kwa jicho la tatu. Tuache usimba na uyanga, tuitengeneze ligi iweze kuwa bora.
Shukrani sana Bi Mary.
Thank you. Hujaniambia naongea.